Haji, juzi tu uliwatikisa mashabiki wa Simba ukisema una pengine utaweza kuachia kiti chako, lakini kuna habari nyingine zinasema kwamba huondoki na unaendelea kuwepo hapa. Kwa nini ulifanya hivyo?
Nilikuwa nimepata matatizo, unajua mimi sikupumzika kwa miaka 3 hivi, sikupata hata muda. Kwa hiyo nikawa najisikia fatiki, familia bwana hadi pumzika kidogo na nini. Sasa nikaenda hospitali, hospitali wameniambia Haji uko vizuri, nimepimwa pengine hata kuliko hata miaka hiyo ya nyuma.
Kuliko wakati wowote. Ah, bwana.
Kwa hiyo niwahakikishiwa na Simba nipo sana.
Ah,
Na yeye mwachia nani? Simba yetu tunamwachia nani? Tupo, tutaendelea kufanya kazi na Simba.
kabisa. Ndio.
Na kwa kweli mwenyekiti wetu lazima nikiri, unajua katika kila taasisi yule kiongozi mkuu ndio sura yenyewe ya taasisi.
Ndio. Ndio.
Bwana Mohamed wakati fulani hata kama afya yako inaweza ikawa ngoja nipumzike, kwanza hawezi kukuruhusu, lakini la pili ana ushirikiano mkubwa. Bila Mohamed Dewji kwa sasa hivi Simba yetu hii mnayoiona tusingekuwa hapa.
Ndio.
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Haki yake mpeni, ya. Ni kweli.
Jamaa amejitoa, ameinvest na anakwenda kufanya investment kubwa, lakini kubwa Mohamed ana utu.
Ndio. Sana. Kubwa ya.
Yaani unajua ile binadamu.
Ndio.
Unajua kama unaweza ukazaliwa mtu afu sio binadamu. Mohamed ni mtu lakini ni binadamu.
Ndio.
Anajua, ana handle wachezaji vizuri, ana handle staff vizuri, lakini anakaa vizuri hata na management pamoja na bodi. Kwa hiyo unaacha Simba kwa mwenyekiti Mohamed, nitakuwa siwatendei haki wana Simba, lakini na siitendei haki nafsi yangu.
Ndio. Ndio.
Kwa bado nipo.
Ndio. Bana Mo, ndio.
Lakini pia nataka niongezee, unajua Simba ni taasisi kubwa, ni taasisi kubwa sana, ina siasa nyingi, ina maneno mengi, kuna watu wengi ambao wana interest zao wenyewe wanajua.
Na hapo hapo. Kubwa. Ndio. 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 Wanajua ya.
Na ukiona kwenye hizi miaka 3 ambayo nimekuwa mwenyekiti, tumeendesha bodi, tumepita kwenye changamoto nyingi.
Ndio.
Kwenye makocha Lechantre katupatia ubingwa, tumeshindwa mechi moja.
Moja.
Tumeenda kutolewa na Masri, Al Masri, tumesema bana boss, hamna kazi.
Yeah.
Wana Simba wamepiga kelele, yameisha.
Yameisha.
Imetokea issue ya mgongano wa Masud na Uchebe.
Ndio Chebe?
Masud alikuwa roho ya
Ndio.
Ya wana Simba ndio.
wanasimba, lakini mimi unajua lazima you have to take tough decisions.
Ndio.
Umesikia? Tumesema kwamba bana hapa hatuwezi kuwa na makocha wawili. Tumemwachia Masud, yamesaulika. Uchebe katupeleka Champions League quarter finals, lakini tayari nilikuwa na hasira naye, tumefungwa FA Cup round ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Tumempa malengo sawa. Hiyo siku ambayo tumetoa draw na UD Songo, mimi nililia machozi.
Ndio.
Kwa nini leo sisi tunashindana kwenye ligi za ndani sawa kupata ubingwa, lakini ndoto yetu wewe unajua tumekuwa tunaongea ni Africa Champions League, na hii kitu inafanyika na itafanyika.
Ndio. Sana. Sana. Na. Ndio.
Kwa hivyo unajua Haji, unajua ni mtu ambaye kwanza ameleta value kubwa sana kwenye Simba.
Kabisa. Ndio. Sana. Sana.
Lakini la pili amekuwa maarufu sana.
Ndio.
Sasa unajua kwenye ubinadamu kuna watu ambao unajua mimi sina shida kwamba Haji awe maarufu kuliko mimi hata mara 100. Mimi sina shida.
Una shida. Ndio.
Umesikia?
Ndio.
Nikimwona hapa ndugu yangu anapaa, mimi nafurahi zaidi.
Unafurahi ndio.
Sio hiyo tu, hata kwenye pesa. Nikimwona mwenzangu, ndio maana napenda ushindani.
Ndio.
Mwenzangu hata akinishinda kwenye pesa, mimi namuombea zaidi. Niko tayari kucompete, kushindana, kuona wapi mimi nibadilike ili niweze kushindana naye na nimshinde.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo unajua hayo mambo mara nyingi yanatokea, fununu zinatokea, rumors zinatokea, lakini Haji tunampenda sana, bodi inampenda, deputy chair of the board anampenda na bodi nzima inampa support, na mimi mwenyewe nampenda sana.
Ndio. Ndio. Sana ndio. Ndio.
Kwa hivyo mimi Haji nakupongeza sana kwa kazi yako kubwa sana, na tunakuthamini sana.
Ndio. Ndio.
Na ameongelea issue ya utu. Unajua mimi ubunge, niingie kwenye siasa kidogo.
Ndio.
Ubunge niligombea kwa nini? Mimi nilifika kwenye kijiji kimoja, unajua mimi bado nimetoka university nimeenda Singida. Sasa pale Singida ni mjini, lakini lile jimbo linaitwa peri-urban.
Kwa hivyo ukitoka kilomita 5-10 unakutana na vijiji. Nimemkuta mzee mmoja amechuchumaa chini, kulikuwa na maji ya njano, alafu ana ndoo, alafu ana sinia, anateka yale maji, anaweka ndani ya ndoo. Kumuuliza, mzee unafanya nini? Anasema bana, hii maji ndio tunakunywa. Sasa at that time nimemuuliza mbunge wenu nani? Anasema mbunge wetu waziri wa maji.
Ndio.
Mimi ameniona kwamba simwamini hivi. Amenipeleka nyumbani.
Ndio.
Nimeona watoto wanakunywa maji ya njano kwenye zile used PET bottles. Unajua zile tunazitupa zile. Baada ya kunywa maji tunazitupa kwenye. Baadaye nimekuja kufanya utafiti, watoto 4 kati ya 10 wanakufa na maradhi ya typhoid na waterborne diseases. Sasa leo nimesema kwamba leo maisha ya mtoto wa Singida ukilinganisha na maisha ya mtoto wa New York au Los Angeles kuna utofauti. Life equals to life. Hakuna, hawezi kusema thamani ya maisha ya mtoto ambaye yuko New York ni kubwa kuliko mtoto ambaye anatoka Lindi au Mtwara.
Ndio.
Hilo ndio lilinipeleka kwenye Kwenye ubunge.
Kwenye ubunge. Ndio.
Kwa hivyo utu, kumthamini mtu, kumheshimu mtu ni muhimu sana.
Ndio. Ni muhimu sana.
Awe tajiri, awe maskini, lazima
Sana, sana. Na
Sports Arena.